Fizi. Kya kwanza mimi nalomba msamaha juu ya mambo ya mabarrière, kama tunitosha kubarrière, kama tutoko disirika, kama ni je nujue kenye kinuleta mkizalendo, nifanya kazi nushipatia adui nafasi. Kwa hii masiku tu kidogo tunafanya vile vyenu vya mabarrière na vingine, adui anaingia mingi sana. Benye beko na adui ndipo nalalamika. Mimi naongeaka na kila batu beko nalalamika, dada dada dada, mbona unaacha dada dada hivi? Benye beko nabo tu banasirika, kunambia seke vrai adui ashaingia muplaine, alipitia njia ya nani? Hii njia ya Ngomo, alipitia njia ya Kamanyola. Tunalomba msaada komanda rejo uko Uvira, gouverneur mwesi nini nasema barrière itoke. Tunalomba force ipanda muplaine yoyote, ifanya msako papa. Tunalomba force intervention rapide, labda vita yaanza banapanga, labda bataweza anza hesabu siku, na kama maisha anza ndio mimi sina kuna niko mbali ni info batu bako nanipatia ku privé na chose ya mavoice bala batu magroupe tunajua magroupe tuko na badui, nasikia tunalomba musada kubazalendo FARDC inapikenea injis Serpent Noir, tunalomba kubaibu, tunalomba kubakaporala bazalendo kubazea bazalendo. Nilisema nurudi nyuma nufanya renyo feka adui usilale ngomba zitu muze uliamu atukatali kukwana gouvernement muze uliamu shisaulike Sud Kivu kaisabu inaenda ulijua ula kanamba lisemaka Sud Kivu na mwanamke ni mai mai adaza kuchonganisha mweye na FARDC buyu kanamba muze usijisabu hatuna lazima ya kula kushiba mabunga balete nini balete, tuko lazima na inji yetu tu. Muzee usilale, usilale muzee uliamu muzee kamba kuko batoto balitoka ku barrière kusikilia sauti yako na kukupa heshima. Sasa ile heshima yako isikeuke ikue cheko kubadui. Tunalomba msaada, tunalomba secours. Wewe sema barrière itoke. Adui mwongeze adui aisha kwa mplene, aisha kwa kokote. Ana confirme batu babu leo mi balinitumia mavoice na 15 mebusiku bunje nikia kufungula telefone siku kwa pembeni ya telefone tuisha kwa deja na mavideo yote banakamata mukile bile maplene na biko na njia balipita ya Ngomo na bingine banapita njia ya Kamanyola na bingine balipa isa ni kunongea hapa beko niingia huko nasikia mwesi ndugu lazima makari ingie Uvira barrière siku beko niingia. Asa muzee kisu ulisema barrière fungulike na wewe mzee leta sauti na leta onyo le hatutaki kusikia adui aningia Uvira, hatutaki kusikia adui anachezee tena kumikini yetu. Mzee, tuko nateseka mzee wangu, tunateseka mzee wangu. Chi politiki ilikuwa banaume, leo ishabakia yetu mzee. Politiki ilikuwa banaume ndio bakora jua politika na bazee meshie na batoto betu bashajua politika na batoto bashajua kama adui ni mwenye Rwanda na batoto betu bashajua bya mingi mzee. Mzee, kwa usiku hii voice yangu hata kama itakufikia usilale. Sambaza kubikosi vyetu, unajua biko munani ya plaine kazi faniwe. Adui anajipanga na iko endelea kujipanga, beko na shuka, beko na shuka. Sawa, ni maneno tu kidogo njoo na ile. Hii masiku ka 3 jours 4 jours bien 5 jours sema mkubwa mebenye beko pale penyewe ndio beko na nilete maneno. Sema dada, sema dada, unaacha dada. Na kama uko lazima sema usikilize wenyewe, kama unajua ile luka kuko bazalendo batakutumia ile voice benisha tumie. Muzee ushitacha muzee wangu, muzee wangu lamuka, muzee wangu William ya kutuma muzee wangu ulishimama nikakuona kama ni Fizi pala pe tufanyia reunion, sijui unaona kama ni majoro kama ni nani. Muzee tunakulomba, muzee tunakulomba, muzee muzee tunakulomba, Fizi shanguka. Ndio mimi najua Fizi ndio kaburi ya mwisho ya Benya Rwanda. Muzee wangu Fizi shanguka, muzee wangu, muzee wangu Fizi shanguke.
Salimu. Nitaka ni wafahamishe kwa yenyewe uko nasikia Wanyarwanda biko wanasema kama boe wanafanya usafi ku niveau ya ville. C'est vrai, hakuna usafi ku niveau ya ville, ni buchafu tu mtupu. Tuko eneo zenye mnajua, eneo za Beni ndio kwenye tunakaa, lakini tuko tunapata habari za muji kubandugu na marafiki wenye biko antuka, msidanganywe kama watu biko wanafanya usafi. Kazi yao ni kuangusha watu mwa hii ville ya Bukavu, ndio yenye biko wanafanya. C'est vrai, hakuna ingine kazi yenye biko wanafanya, na si tunajua hata siku moja hatutaweza kusaliti nchi yetu, hatutawahi kuuzisha nchi. Pali niuzishe nchi yangu, heri mimi nakufa. Pali niuzishe nchi yangu, hata siku moja ndabakia kwa msimamo. Na we mkongomani mwenyewe uko na tamaa ya kuuzisha nchi yako, bakupatie franga uuzishe watu, ole kwako, na ile franga hautaikula, utakuwa unakula moto pale. Ujiunge na wengine na enjoy. Mimi nawaambia, unaweza kuwa hauna nguvu ya kuingia kunyinyi defo, unaweza pana contribution kuma information, unaweza pana contribution ku chakula, unaweza pana contribution kuma idée, unaweza pana contribution kupana maposition za watusi bangotanyi be banasumbua watu usiku na mchana. Antuka inaweza kuwa ni msaada kwako wewe unaitwa Mkongomani. Hapa juzi tulisikia walifanya masambla wasa wanakuwa kufanyisha kampanye ya ndui ya kutobola watu magonjwa za suluba, na wakafanya bujanja wakajionyesha kama nao ni Wakongomani, wakapandisha drapeau, na ule mshenzi mwenye alikuwa commandant de ville wa zamani naye alijiprésenter, anaanza jionesha, lakini mimi najua Mungu atatupigania na tutakuwa na ushindi mu nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.